Wakuu katika idara ya polisi wametupilia mbali madai ya uwepo wa tofauti kati ya mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi Johnston Kavuludi na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet. Akihutubia wanahabari, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amesema kuwa swala tata la kupandishwa ngazi kwa maafisa wa polisi litapata suluhu baada ya tume nzima kuketi na kutoa majina rasmi. Kulibuka makisio kuwa Kavuludi pamoja na Boinnet wako kwenye njia panda kutokana na swala hilo. Zaidi ya Wakenya 30,000 wako katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, mtazamaji, wamesalia bila kazi baada ya kampuni moja ya madini aina ya Fluorspar kwa lugha ya Kiingereza iliyokuwa ikitoa ajira kwa wakazi wa maeneo hayo kufungwa kwa zaidi ya miezi 3 sasa. Mwanahabari Elvis Kosgey na taarifa hiyo.
Eneo sifika la Fluorspar sasa limebaki jina tu katika vitabu vya kumbukumbu. Matingatinga pamoja na malango haya ni ishara tosha kwamba pameharibika jambo. Hoteli hii ya Mama Kirui ni baadhi tu za hoteli ambazo zimesalia tu na haijambo ya Kiswahili baada ya kutorokwa kama jini mbaya.
Mwaka mwingine tulikuwa tunachinja kuku karibu 12, lakini saa hii tunachinja moja ama tusichinja hata. Tangu wafunge hii kampuni kazi imekuwa mbaya sana, na tulikuwa tunategemea kampuni.
Mimi nilikuja hapa kufanya kazi, lakini tangu kampuni ianza kuyeyoma, hata si tumeyeyoma. Sauri hiyo watu wenye walikuwa hapa wameandikwa, hata mimi nilikuwa nakula kwa juu yao.
Malori haya ambayo awali yalikuwa yakisafirisha madini sasa yameota nyasi na kupata sura mpya ya ukuukuu.
Hapa kulikuwa na around 100 lorries ya kubeba fluorite, lakini kwa sasa wote wameenda outside. Sasa hakuna biashara yenye kukula kwa mahoteli, pia maduka.
Hata karibu nirudi Bungoma tu.
Wadau wanaohusika sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuyabadili maisha ya wakazi wa maeneo haya.
Sisi hatujafurahia na hatufurahii kusikia kwamba Kenya Fluorspar bado imeendelea kufungwa. We are requesting the government pamoja na management ya Kenya Fluorspar Company wote wakae chini wakubaliane ili Kenya Fluorspar iendelee kufanya kazi. Ukiangalia economy ya hii area for the last few months tangu Kenya Fluorspar ifungwe, unaona kwamba economy imeenda chini sana.
Nafanya kazi ya transport mwaka 25, na vile sasa tumesimamishwa, tumepata shida ya kulipa loan, kulipa fees ya watoto, kuendelea hatuna kazi yeyote, magari imelala, yote imelala. Na sasa watu ya bank wanatutai na hatuna chochote.
Elvis Kosgey, KTN News, katika eneo la Kimwarer, kaunti ya Elgeyo Marakwet.